Kamili saa za Afrika Mashariki. Tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu kwenye upeo wa taarifa katika upeo wa TV47, nizidi kukupasha taarifa tendeti na kemkem kutoka pembe zote humu nchini. Lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Wizara ya Elimu yatoa onyo kali kwa wanafunzi wanaohusika katika visa vya kuteketeza mashule.
And your teachers are excellent. They are some of the best teachers in the world. They are available to you. And if they can identify you before, we will be able to help you. But if we are identified after, we have the DCI and the DPP.
Huku wanafunzi kadhaa wakikamatwa katika shule mbalimbali. Mahakama ya upeo yaondoa kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kutaka kusitisha kuapishwa kwa Ann Kananu kama gavana wa Nairobi. Na wakili aliyetoweka siku kadhaa zilizopita Hassan Nandwa apatikana huko Mwingi, lakini mteja wake angali kupatikana.
We do condemn in the strongest terms possible the abduction, mysterious disappearances, not only of our members but also of Kenyans.
Mtazamaji, mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na mfasiri kwa lugha ya ishara nafahamika kama Mini Mbesa. Zidi kusema nasi kupitia nambari ya rafa 22047. Tuandamane hadi tamati. Hatimaye wakili na msomi Profesa Hassan Nandwa aliyetekwa nyara siku 11 zilizopita ameachwa huru na watekaji nyara. Nandwa alipatikana akiwa hai huko Mwingi katika kaunti ya Kitui ambako alipokelewa na jamaa zake. Familia yake imedokeza kuwa anapata huduma za matibabu huku chama cha mawakili nchini LSK pamoja na mashirika ya kijamii yakikashifu visa vya watu kutoweka na kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi.
Saa chache baada ya wanachama wa chama cha mawakili LSK tawi la Nairobi pamoja na viongozi wa mashirika tofauti ya kijamii kukongamana katika msikiti wa Jamia kutoa taarifa za kuishinikiza serikali kutoa habari za aliko Profesa Hassan Nandwa, taarifa zilichipuka kuwa alikuwa ameachwa huru na watekaji nyara eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Kulingana na chama cha LSK, Profesa Nandwa aliachiliwa usiku wa manane mwendo wa saa 7 asubuhi na kuachwa kwenye kichaka kilichoko Mwingi. Nandwa alikuwa ametekwa nyara siku 11 zilizopita baada ya mteja wake Elgiva Bwire kuachiliwa kutoka gereza la Kamiti baada ya kukamilisha kifungo chake cha miaka 10 baada ya kupatikana na makosa ya kutekeleza shambulio la kigaidi mnamo mwaka 2011.
After we received the news, we dispatched him, one who practices in Mwingi and has this morning met Professor Nandwa and confirms that he is safe with his family members in Mwingi. This notwithstanding, as a Law Society of Kenya, we do condemn in the strongest terms possible the abduction, mysterious disappearances, not only of our members, but also of Kenyans.
Elgiva Bwire bado hajulikani aliko baada ya kutekwa nyara siku hiyo. Wakili wake alitoweka huku mawakili na mashirika ya kijamii yakishinikiza serikali kumwachilia, wakihoji kuwa habari walizonazo zinaonyesha kuwa Bwire alitekwa nyara na maafisa wa polisi.
There is strong, irrefutable, circumstantial evidence that Mr. Bwire is in the hands of the state or its agents.
We abhor in the strongest of terms any action by the state or non-state purporting to curtail justice or infringe on the rights and freedoms of any Kenyan.
Aidha, viongozi wa dini ya Kiislamu wanahoji kuwa Profesa Nandwa alitekwa nyara kutokana na misimamo yake ya kidini. Wanahoji kuwa Waislamu nchini wamekuwa wakiteswa na haswa kutoweka na kutekwa nyara bila sababu. Hivyo viongozi wa Kiislamu wameitisha maandamano siku ya Ijumaa baada ya maombi ya jioni ili kukashifu visa vya watu kutoweka.
In Nairobi, a rally will be held outside Jamia Mosque after Friday prayers, and a similar program will be held at Makadara Grounds in Mombasa. The events will be addressed by various Muslim leaders.
Kenya is governed by law. Kenya is governed by constitution.
No one above the law. If anyone commit a crime against, then the state has a right to take you to the court.
Inadaiwa kuwa Profesa Nandwa ameambiwa afyate ulimi na asizungumzie madhila aliyoyapitia wala kuzungumza kuhusu alikopelekwa au kugusia maswali yoyote aliyoulizwa na watu waliomteka nyara. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko shule ya upili ya Maranda imefungwa kwa muda baada ya mabweni kuteketezwa usiku wa kuamkia leo. Anajiri huku wanafunzi zaidi ya 20 wakikamatwa katika shule mbalimbali kwa kuhusishwa na visa vya kuteketeza shule. Hata hivyo, Wizara ya Elimu inashikilia kwamba wanafunzi hao wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria. Shule ya upili ya Maranda kaunti ya Siaya imejiunga na shule zingine ambazo zimeshuhudia mkasa wa moto. Shule hiyo sasa imefungwa kwa muda sasa, wanafunzi wa shule hiyo sasa wakilazimika kwenda nyumbani na wanafunzi 6 kukamatwa kutokana na mkasa huo. Mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Siaya Nelson Sifuna amethibitisha kwamba wanafunzi 6 walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi kaunti ndogo ya Bondo.
We are zeroing in on who to suspect that could have been involved. Definitely the fire could not have arisen on its own. It must have had a source. And after that, then they will also let the parents know how that fire.
Haya yanajiri huku wanafunzi wengine 11 wa shule ya vijana Kigumo na ile ya upili ya Kiandu wakikamatwa kwa kushukiwa kuhusika katika visa vya kuteketeza shule. Hakimu mkuu wa mahakama ya Nyeri James Macharia ameamuru wanafunzi hao kuendelea kuzuiliwa hadi Jumatano watakaporejeshwa mahakamani. Waziri wa elimu Profesa George Magoha ameshikilia kwamba shule hazitafungwa kutokana na visa hivyo, lakini wanaohusika katika visa hivyo watachukuliwa hatua za kisheria.
You must know that there is a consequence to it. And we shall not handle you with kid gloves. You are our children. We have produced you with our own blood. Surely you cannot be more intelligent than us.
Shule zingine ambazo zimeshuhudia mkasa wa moto hivi punde ni pamoja na shule ya upili ya Nambale, shule ya upili ya Chania iliyoko kaunti ya Kiambu ikishuhudia mkasa huo siku ya Jumatatu. Naibu kamishna wa kaunti Mbogo Mathioya amewataka wakuu wa shule kuhakikisha walinzi wa shule wanawajibika kudhibiti visa kama hivi kutokea.
We said we would wish to have officers or those who are already hired to be from reputable private organizations, because they will be able to look into their background and also other issues related to security. They have a background, they also have a history, and they will be able to contain the situation. This includes other staff members, so that we don't allow students to come out of classroom or wherever they are coming from within the school establishment.
And if they can identify you before, we will be able to help you. But if we are identified after, we have the DCI and the DPP. Is there the police commander is here? Yes. Si uko na pingo?
Yes, sir.
It will work. It doesn't matter. Your age doesn't matter. In my tribe, you burn a house, it is an abomination. So you never hear people burning houses in Western.
Hisia mseto zimezidi kutolewa na washikadau katika sekta ya elimu, huku baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Baringo wakishinikiza ni lazima viboko virejeshwe shuleni ili kutoa adhabu kwa wanafunzi wajeuri.
One of the issues within our societal norms is actually to discipline the child. Now we are coming on board with new societal norms, but we are not closing the gap what replaces the other societal norms. And that is where we are having really a challenge in our schools.
Sisi tulikuwa tunasaidia zamani, lakini huyu mzee wetu profesa ameharibu education. Kwa nini watoto wanachoma shule? So tafadhali yangu, hata msichana wangu amenisumbua, nimeoa kutoka Nandi, hapo bibi yangu anatoka Nandi. Juzi karibu nifukuze, nikamwambia mbona hujabangi mtoto yako?
Mtoto yangu ananisumbua, msichana ako form 3 huko Moshongro, ananiambia nataka kuacha tafutie day school. Mwambie mjinga sana.
I can imagine now because of the pressure in school, because of the timetables, short time for break. They go to school for only one week or even 2 weeks. That is not enough for young minds to rest. So what I want to appeal to the schools is that they got to be very close to their students.
Lawama sasa ikitolewa na wazazi ambao watagharamia vifaa ambavyo vimechomwa kutokana na mikasa hiyo. Na mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha mno. Sijui maoni yako ni gani? Nambari ya rafa ni 22047. Tuzidi kusonga mbele. Mahakama ya Upeo imetupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa mahakamani na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kupinga kuapishwa kwa naibu gavana Ann Kananu kama gavana. Uamuzi huu sasa ukipisha kuapishwa kwa Kananu kama gavana wa Nairobi baada ya kubanduliwa kwa Sonko. Sonko alikuwa amewasilisha kesi hiyo katika mahakama ya upeo baada ya mahakama ya rufaa kusitisha kuapishwa kwa Kananu mwezi jana. Sonko alitaka kesi hiyo kusikizwa huku akitilia shaka kubanduliwa kwake. Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutenga shilingi bilioni 1.5 kusaidia viwanda vya miwa nchini, sasa ni afueni kwa wakulima na wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia baada ya waziri wa kilimo Peter Munya kuwasilisha hundi la shilingi milioni 5 katika kiwanda hicho. Kwa mujibu wa Munya, shilingi milioni 200 zitatumika kufanya ukarabati huku shilingi milioni 300 zikiwalipa wakulima. Wabunge waliokuwepo wameitaka Wizara ya Kilimo kufanya uchunguzi zaidi na kuwafurusha wafanyakazi walioshirikiana na meneja wa awali kutekeleza ufisadi katika kiwanda cha sukari cha Nzoia.
200 million itaenda kwa marekebisho ya factory, 300 million itaenda kwa mambo ya wakulima, kulipa madeni ya wakulima na pengine kulipa staff kidogo hapo pia, waweze kupata kitu kidogo hapo pia, wakingoja tukitafuta ile pesa mingi ya kusaidia kumaliza hii madeni yote.
Zile pesa zinakuja hapa siku ya leo, pesa hizo zinaenda direct kwa mkulima, hazikuji hapa kwa hii factory.
Hapa Western Kenya yote viwanda, kiwanda chenye kimebaki kinafanya kazi, tukiangalia, tukiitengeneza, itaendelea kufanya kazi, ni Nzoia Sugar Company.
Ukituletea pesa hapa, hata kama utatupatia board ama utapatia chairman, tupatie board mpya.
Tumesikia pesa ilipotea, waliiba pesa, wako nyumbani. Suspending the horrible CS is not enough. You should follow them and recover money for farmers, to bring the money back in the factory and pay the farmers.
Hiyo pesa where you are getting supply, kama ni India, kama ni Korea, wherever you are getting those parts from, lipa direct. Na zinafanyiwa inspection huko, iwe ni mpya, ni genuine, ikikuja hatutaki hii mashine iharibike tena.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Zidi kusema nasi kuhusiana na mikasa ya moto shuleni. Nitakuwa nasoma zile harafa ambazo zitakuwa zinaingia, na kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Kenya. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
You are watching TV47, the home. Entrepreneurs around the country are creatively grinding.
I started with a borrowed phone.
A borrowed phone.
Yeah, that could last 2 hours with charge.
We just have to do quality work for them.
To make their mark in an unpredictable market.
It was now going on a sales venture, looking for stockists door to door.
On the Grind, we bring you their stories so you can tell yours. Every Monday at 7:30 p.m. Men are known to be the pillars.
We're rising up together.
Say your point.
You need an alpha male now to come and help you and your girl.
Hai, ameongea zero.
And women, they are the cornerstone that hold the pillars.
Nani kati ya mwingine?
Don't be entitled. A man is peaceful. A man knows how to talk to a lady.
This November, the Men's Conference brings a cocktail of diverse ladies to weigh in on various matters.
Something I'd love more to see is men being able to exist as themselves.
Tune in every Wednesday at 10 p.m.
Hello guys, and welcome to Night In with Joy Irungu. Joy Irungu. Joy Irungu.
Heartbreak, pain, and tears have been a major part of Night In Season 1. We thank you for being with us on this journey, and for this upcoming season, we will bring you more empowering stories that not everyone is talking about.
This is the only show where we keep it authentic. We share our lifetime experiences, and you know what? Tell every person that you can turn your pain into power.
Join Joy Irungu on Night In as we take the brave step of sharing.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kaunti ya Nairobi inaongoza katika idadi ya juu ya visa vya mimba za mapema. Takwimu za Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo NCPD ikionyesha kuwa idadi ya mimba za mapema imesalia kuwa juu kwa muda wa miaka 5 sasa. Hali hii ikiathiri wanafunzi hususan wa kike ambao bado wako shuleni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Andin Kilemi, mimba za mapema kadhalika zimechangia katika ongezeko la ueneaji wa virusi vya HIV.
Asilimia 18 ya watoto wenye umri wa miaka 10 hadi 14 imeripotiwa kuwa na mimba za mapema. Kenya ikisalia kileleni kwa miaka 5 sasa kwa visa hivyo ambavyo vimewaathiri wanafunzi na hususan wale wa kike ambao wangali shuleni.
An estimated 3,531 adolescent girls between the age of 10 to 19 years presenting with teenage pregnancy in health facilities across the 47 counties over a period of 1 year was reported in 2019 and 2020. That is from our demographic health survey. That is the data we collect. That is 351,511 adolescent girls, those who report to the facilities with pregnancy. But imagine the numbers who are not reporting to the facilities.
Kulingana na Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo NCPD, kati ya Januari mwaka jana na Oktoba mwaka huu, kaunti ya Nairobi imeonekana kuongoza kwa idadi ya juu ya visa vya mimba za mapema. Visa 2379 vilirekodiwa katika kaunti ya Nairobi mwaka huu kutoka visa 2598 mwaka jana, idadi hii ikionyesha kuwa visa hivyo vilipungua kwa zaidi ya visa 200. Kaunti ya Kajiado ikifuata kwa karibu na visa 1496 vya mimba za mapema, Meru ikiandikisha visa 1341, Homa Bay na Mandera zikiandikisha visa 1181 na visa 1370 mtawalia.
The main drivers which have been flagged out include sexual violence, inadequate reproductive health information and services. There are those forced and early marriages, poverty, which is key, and also lack of parental guidance and peer pressure.
Swala la mimba za mapema limetajwa kuwa kichochezi kikuu cha ongezeko la maambukizi ya virusi vya HIV hususan miongoni mwa vijana.
Today we have the older generation of people living with HIV, our largest cohort, 55 years old and above. Now when we have put them on treatment, they are going on with their lives. What are we doing?
We start every year having 6,000 new infections among children, and then we start having children also getting infected through sex. So it means as a country, the dream of ending AIDS in Kenya will never become a reality. The only way to become a reality if we have to end AIDS and HIV infections among young people and adolescents and children.
Kati ya visa vya mimba za mapema zinazoripotiwa kila mwaka, asilimia 59.3 inaripotiwa kutotumia njia yoyote ile ya upangaji uzazi. Dhulma za kijinsia, ufukara, ukosefu wa elimu inayohitajika, ndoa za mapema, pamoja na ukosefu wa mwongozo kutoka kwa wazazi ni baadhi ya masuala yanayochangia katika ongezeko la visa vya mimba za mapema na ueneaji wa virusi vya HIV.
Uvumbuzi na teknolojia ni miongoni mwa juhudi zinazoendelezwa katika azma ya kupunguza idadi ya mimba za mapema humu nchini pamoja na kutoa mafunzo ya kupanga uzazi miongoni mwa vijana kufikia mwaka wa 2030. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.
Tukiachana na hayo kwingineko, mtazamaji, upande wa utetezi wa kesi inayokumba wahusika wakuu Philip Mbithi, Boniface Mutuma na Precious Mwinzi ya kumsaidia muhusika mkuu Masten Wanjala kutoroka katika kituo cha polisi cha Jogoo umesema kuwa wamepokea nyaraka zote za ushahidi dhidi ya washukiwa hao. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 9 Disemba mwaka huu.